Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, leo ni tunasema ni juma la mwisho wa mwezi, Jumapili ya mwisho wa mwezi, na kama kawaida yetu Jumapili ya mwisho wa mwezi tunakutana na mwanamke ambaye amethubutu, amefanya, alafu anaweza na mambo yanakuwa mazuri sana. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, naitwa Woman of Grace, niko hapa kuhakikisha kwamba wewe unapata kile ambacho unastahili. Leo ndani ya nyumba niko na mgeni wangu hapa, atatuambia anaitwa nani, anatokea wapi, tutamfahamu kwa ufupi safari yake ya maisha mpaka kufikia hichi anachokifanya siku ya leo. Mambo
Poa.
kwa majina, tungependa kufahamu unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Lightness Francis Meena. Hayo ndio majina yangu kamili kiofisi.
Lightness. Kwanza nikukaribisha kwa Nyota ya Mwanamke. Ni mwanamke ambaye kwa ni mwanamke nyota wa mwezi.
Asante.
Wewe umekuwa ndo nyota wetu ndani ya mwezi huu, umeweza kung'ara mpaka tumepata nafasi ya kuwa na wewe katika Nyota ya Mwanamke. Lightness, tupitisha katika historia ya wewe mpaka kufika hapa ulipo. Kwanza umeanzaje, biashara ikoje mpaka ulipofika?
Biashara ilianza mbali, nilifanya tu kama machinga kwanza, naanza kama machinga, naanza kutembeza tembeza viatu, nikawa nakuja Kariakoo hapa nachukua nywele moja mbili naenda kuuza kwa watu mbalimbali, sana sana kwenye mitandao. Napiga picha na posti kidogo kidogo, nikaanza kuwekeza mpaka nikaweza kufungua duka. Ehe, lakini kwa sasa hivi bado pia naendelea kufanya ile mitandao, sio kwamba haipo, ipo, lakini naendelea sasa hivi kwenye eneo moja. Kwa sasa hivi kunitafuta kwenye eneo moja napatikana. Yaani duka mimi natokea kwa sasa hivi Bunju naishi, lakini tuna duka letu lingine liko Kunduchi ambalo nalo linadili na nywele, nywele zote ukizihitaji unazipata.
Ni kwa nini uliamua kuingia katika biashara ya nywele na si biashara nyingine yoyote? Umeanza na machinga, umeuza viatu na nini, kwa nini ulivutiwa kwenye nywele?
Tunaenda na kuangalia na usasa sasa hivi. Watu wengi wanapenda urembo na mimi napenda urembo. Kwa hiyo watu wanapenda urembo, nywele wanaangalia, na unaenda na nywele kulingana na wakati, hasa kwa hapa Dar es Salaam. Kuna kipindi watu hawapendi nywele ndefu, kuna wengine wanapenda fupi, kuna wengine wakati wananyoa. Kwa hiyo kwenye nywele, sidili na nywele, tuna urembo wote kwenye nywele na kwenye ngozi. Kwa hiyo nywele inakuwa watu wengi wanapenda kuvutiwa. Kuna mwingine hapendi kusuka, anatafuta mwenye sasa hivi labda hana hela ya kusuka, hana nini. Kwa hiyo urembo wake unabaki pale pale anaponunua wigi na anavaa. Kwa hiyo anapendeza. Kwa hiyo ninapenda hiyo biashara kwa urembo wote kwa ujumla. Kwa hiyo ninauza sio urembo wa nywele tu, nina perfume, vipodozi, nywele, vyote vinamweka mwanamke kuwa mrembo.
Na kwa Kariakoo ni sehemu kubwa ambayo tunaona ni biashara ambayo ya nywele inafanyika sana na watu wengi wanaifanya. Kwa hapa Kariakoo changamoto zipo?
Changamoto zipo, Kariakoo watu ni wengi, biashara ni nyingi. Kuna nywele zile nyingine za bei rahisi, nyingine za bei kubwa sana. Kwa mfano unaweza kupata nywele ya shilingi 10,000, unaweza kupata nywele ya 300,000, 200,000, 150,000, inategemea na wewe. Lakini kuna original, kuna hizi za kawaida, na zote zinatengenezwa hapa, japo nyingine zinaagizwa nje, lakini nyingi zinatengenezwa hapa, hizi za bei ya kawaida. Lakini kwa bei ya Mtanzania wengi wanapenda za kutengenezwa hapa. Japo kuna mwingine anaweza kununua bei gharama zaidi, lakini kuna saizi ya kati na ile ya chini kabisa, bei zote zinapatikana.
Na kwa hapa Tanzania mtupe experience kidogo. Nasikia kuna nywele ya mpaka milioni, 800,000, 700,000, si laki ngapi, mahela mengi, yani hela ambayo niweza kununua nikawa ni mtaji, kwamba nimevaa mtaji huu.
Ni kulingana na biashara, kulingana na mtu pia, lakini nywele nyingi sana zinafika 500,000, 600, milioni ni chache sana. Tegemea pia na urefu wa nywele, nchi za nywele, kwa sababu mwingine kulingana na ama naomba nywele ndefu niweze kuiona nywele ndefu kabisa. Unaona nywele kama hii hapa, unaweza kuambiwa nywele ndefu. Ukija kukutana na nywele kama hii hapa labda 300,000, 350,000, sawa. Lakini kulingana hapa ni Kariakoo, unaweza kuikuta 300,000 au 350,000. Ukienda Kinondoni, sasa pia kulingana na mazingira, unaweza kuinunua kwa milioni 3.
Na mazingira.
Mtu akamwambia nimenunua milioni 6, ni kweli amenunua Mlimani City. Lakini ukija Kariakoo kwa 350,000 unaipata hii nywele yako ambayo ni mkataba miaka na miaka, ehe. Lakini pia kuna nywele za bei rahisi ambao unaweza kuipata kwa shilingi 10,000 ya kawaida kabisa.
Ambazo ziko pale tunaweza kuna 10,000, 15,000 kulingana na mtu mwenye uwezo wake. Kila mmoja anapendeza kulingana na bei yake alionayo.
Katika viwanda vya hapa nchini kuna kiwanda ambacho kina produce kwa gharama ya juu kama tunavyoona kwa hizi ambazo ziko kutoka nje.
Hapana. Kwa sababu hapa viwanda vya hapa vingi vinatengeneza hizi nywele za kawaida ambazo tunanunua ndo tunatengeneza. Tunazinunua. Kwa mfano unaweza ukanunua tuseme labda vibration nywele ama ukanunua hizi selfie nywele ikakatwa tukaitengeneza kwa design ikawa wigi. Nywele za kawaida kwa bei ya kawaida kabisa 6,000 elfu ngapi hizo vibunda vinavyouzwa. Lakini hizi nywele za original kabisa ambazo za bei gharama nyingi zinatoka nje, sio hapa.
Hizo original ndo zinaitwaje hizo? Sio kuna human hair, sio hizo zinaitwaje?
Kuna Brazilian, kuna human hair, kuna yani nywele ambazo ukivaa yani hata ukichana haichomoki, inanyoka moja kwa moja, unaipasi, unaiseti, unaweka style unaotaka, unaiosha, unaifanya nini, tofauti na hizi nyingine za kawaida ambazo tunatengeneza ambazo ni za bei nafuu, ambazo huwezi kuipasi.
Mtu tupe experience ya manywele.
Mara nyingi unaweza ukavaa kwa muda mfupi, kwa mwaka labda, lakini ukiiosha mara nyingi zinaharibika. Ili hizi original haziharibiki kabisa. Unaweza ukaivaa mpaka ukachoka kumwachia hata mjukuu wako.
Unazungumzaje industry nzima ya urembo kwa hususan kwa nchi yetu kama ya Tanzania na warembo wake?
Kwa sasa hivi ipo kubwa sana. Ipo kubwa sana kwa sababu warembo wengi, wadada wengi, wanawake wengi wanapenda kuonekana vizuri. Na hata usione mwingi, wengi wanakuwa wamenyoa. Unaweza kumuona mtu kanyoa barabarani, jioni usiku kavaa wigi lake kapendeza au kashasuka. Siku hizi yani kuna nywele mtu anaweza kanunua za rasta zimesukwa. Kwa hiyo kila mmoja sasa hivi anapenda kupendeza kama ulivyopendeza hapo. Kwa hiyo yani kila mtu anapenda kuwa mrembo, ndio maana yani hii industry ipo na kila siku wanatoa nywele mpya. Kwa hiyo lazima uende kuangalia pia sokoni, kiwandani, wapi kuna nywele mpya gani imekuja ili uweze kudili na soko. Mteja anaweza kaja kwambia nataka nywele fulani, wewe kumbe hujaiona, lakini kumbe jana wametoa. Kwa hiyo lazima kila siku uulizie, je, kuna nywele mpya?
Ushindani wa biashara ukoje?
Ushindani wa biashara upo kulingana na mitaji. Kuna mwingine anakuta na mitaji mkubwa, anaweza kuendana na ile hali na kasi ya kukimbizana. Kuna mwingine anakuta mitaji yetu ni midogo, kwa hiyo tunakuwa tunaweza kulingana na sisi tulivyonacho ndicho tunaweza. Uwezo mwingine anaagiza mizigo milioni ngapi, 10, 20, 100 huko. Lakini wewe unaweza kuwa una milioni 2, 3 unanunua kulingana na uwezo wako.
Kuna mwanamke saizi anakutazama na anaona kwamba kufanya biashara ya nywele ni lazima labda uwe wa klasi fulani na nini. Hebu tuondolee uoga tukitaka kuingia katika biashara hii.
Kufanya biashara ya nywele ni rahisi sana kwa kuweza kuanza kwa kile kidogo ulichonacho. Ukiwa na shilingi 50,000 unaweza ukapata mawigi yako matano ukaanza.
Okay.
Ambao unaweza ukanunua kwa 10,000 10,000 yale ya kawaida ukaanza, ukaenda kuuza 15,000. Mkitoa Kariakoo wengi wanayatoa kwa 10,000, wengine wanauza 20 huko. Mikoani inaenda zaidi. Unaweza ukanunua la 150,000. Ukipeleka tu Kinondoni unaliuza 400,000, 500,000. Kwa hiyo ukiwepo na hela kidogo ambayo unaweza kuwezesha ukiwa na 100,000 kamili wewe mwenyewe bila kuweka frame au maeneo kupanga, unaweza ukaanza biashara yako kwa kuongea, kwa kuisambaza, kwa kupiga picha, kufanya nini. Kwa mfano ukiwa na simu yako ya mkononi, hiyo ni ofisi yako tosha. Kwa hiyo ukiwa na wigi zako 5 unaweza ukaanza. Ukiwa na hata rasta sasa hivi 12,000 dozen. Kwa hiyo ukiwa na 100,000 pia unaweza ukaanza nywele, mtu akaanza kukuza.
Na ukiangalia kulingana na sasa hivi Tanzania tuna viwanda vingi vya nywele, usivitaje majina yake, lakini ule ushindani wa kibiashara ukoje? Kuna kiwanda fulani ndo pendwa zaidi au ni vote zinafanya kama wote zinaenda kwa pamoja katika ubora?
Asante. Kuna viwanda ambavyo vinapendwa kulingana na nywele zao wanazotoa. Na ndio maana mteja akija hata akiulizia rasta au nywele fulani anauliza ya kampuni fulani, anataja. Mimi nataka rasta ya kampuni fulani au selfie ya kampuni fulani, sitaki hii ni kampuni, anauliza. Kuna kiwanda pendwa. Kwa hiyo pia na viwanda wenyewe nao wanapigana kila siku kuzalisha kilicho bora. Hata unaweza ukamwiga huyu lakini ukashindwa, lakini ikawa inapendwa ile. Kuna kiwanda kimoja ambacho kinapendwa sana, lazima tukitumie.
Okay. Kwa hiyo kuna kiwanda kimoja ambacho ndo pendwa kwa hapa nchini.
Kabisa.
Na kwa mikoani, biashara hii ya nywele na wateja kutoka mikoani bila shaka ikoje?
Biashara hii nawatumiaga mimi mizigo na mara nyingi ninawapata kwa sababu ya kuposti. Kwa hiyo wanaziona kwa uaminifu mkubwa na wanapata biashara zangu na mawigi yanaenda kule na wengi wanapenda, lakini wengi wanapenda, kwa mfano mikoani wengi wanapenda za bei chini ya bei ya chini. Kwa hiyo lazima uendane na wao kulingana na bei.
Lakini wateja wa mikoani wapo tena wengi sana, ukiendana na wao wenyewe wanavyotaka jinsi gani ya kuwahudumia.
Ni kuna aina fulani ya nywele ndio inakuwa pendwa sana au huwa zinaenda kwa msimu? Kuna msimu wa kipindi hichi, kuna msimu labda mawigi tu, msimu labda ni nywele za rasta au msimu fulani, au huwa zinaenda kwa pamoja?
Sasa hivi hakuna aina ya nywele inayopendwa kwa sababu kila siku kunazalishwa nywele mpya. Kwa hiyo ikizalishwa leo hii, kesho nyingine, kesho kutwa ikazalishwa hii, wanaisahau hii. Wateja wengi wanaenda na wakati. Yaani unaweza ukawa na nywele imetoka miezi miwili iliyopita, ukakaa nayo muda mrefu sana, lakini imetoka hii ya leo wakaingia umle, ukitoka ameingia, yani kila siku kama unavyoona tunavyoenda na fashion, imetoka rasta hii, imetoka maji ya moto, imetoka nini, kila mmoja anaingia humo. Kwa hiyo ndio hivyo inavyotokana kulingana na nywele iliyopo, ndio wateja wanavyopenda.
Na kwa sasa umetuambia una kiwanda cha kufanya nywele.
Tunasuka, tunatengeneza mawigi hayo wenyewe, haya hapa hapa ambayo tunauza hapa kwa bei nafuu, lakini haya mengine unaona yanatoka nje. Tunaagiza nje, yanaletwa, unajua kwa ajili ya kuuza, lakini mengi ya bei ya kawaida ya bei ya Mtanzania tunasuka. Hata kama ni mtu anahitaji kiasi fulani, tunasuka kwa bei za jumla na rejareja. Kwa hiyo hata kwa mtu wa mkoani ni rahisi sana kupata kwa bei rahisi.
Kwa hiyo kuna uwezekano wa mtu akapress order kama mimi nataka unidesignie hivi, ukadesign kutokana na matakwa ya mteja.
Yes. Kulingana na wewe unavyotaka, kulingana na hali yako. Kuna sehemu nyingine kuna baridi kweli kama Mbeya, ukimpa wigi la refu lile la kutosha anapendeza kabisa muda wote, tofauti na hapa Dar es Salaam.
Oh, hebu tuambie vizuri hapo kwenye mawigi marefu hapo.
Kuna marefu, kuna mafupi. Kwa hiyo ukiwa unaona kama hili hapa. Kama hili hapa ni fupi, hili hapa kwa mtu wa Dar es Salaam mara nyingi sana anavaa au sehemu zenye joto. Lakini kwa kipindi hichi kulipo na joto anavaa na wanapenda mafupi. Kuliko mtu anaona kuliko nikae na nywele zangu nanyoa nanunua kawigi kafupi navaa. Lakini kwa wengine mikoa mingine ukimpa lirefu ndo anakuwa ana enjoy, anataka kuona lirefu linampendeza zaidi.
Kwa hiyo kwamba huwa inaendana pia na mazingira.
Na mazingira na hali ya hewa.
Hapa tuweke vizuri kwa sababu kuna watu, binafsi mimi wigi refu huwa linanipa wakati mkubwa na yani, na labda ndio imepelekea labda binafsi najizungumzia kuto kuwa mshabiki sana. Napenda kuvaa lakini mara chache sana, kwamba naona bwana joto, labda mimi najikuta labda nashindwa kufahamu nivae wigi la namna gani ili niweze kusustain, niweze kumudu hali ya
Joto. Kulingana na hali ya hewa, unatakiwa unachukua kawigi. Dar es Salaam mazingira yanabadilika. Kuna kipindi cha baridi pia inatokeaga kadogo, lakini tunaonaga baridi kwa sisi tuliozoea joto hapa.
yeah.
Kwa hiyo una uwezo wa kuwa nayo mawili, moja refu, moja fupi. Kipindi kama cha joto kama hicho unakuwa nacho na kawigi chako kafupi. Angalau ukishavaa mara mbili unakipeleka saluni, unakiosha vizuri, unakispray, kanakuwa kazuri. Ila ukivaa mara nyingi sana hata ile hali ukiona kauvundo ndani kamekuwa linatoa harufu, unaona uvivu kuvaa hivyo. Lakini ikiwa ni safi, we mwenyewe utalipenda kuvaa. Na kipindi cha baridi tena umeona kuna kabaridi kametokea, sasa unafanya ofisini kuna AC nini, piga wigi lako refu unapendeza kabisa. Siku hauna hela, umesuka mistari yako mitano ndani, umevaa wigi lako, mtu anaweza, huyu mtu milionea, kumbe umepiga wigi lako umenunua mwaka juzi ambalo haliwezi kuisha.
Na umaridadi unaficha, unasema umaridadi unaficha umasikini. Umaridadi unaficha umasikini. Kwa hivyo unaweza nikaamua kupendeza kwa gharama nafuu, nikaweka tu minyosho yangu, lakini nikawa na kiwigi changu kimoja cha ngama tunakiita hicho, ambapo ukiamua kutoka leo unatoka namna hiyo. Na pia mawigi huwa yanarahisisha muda pia, unakuwa na mishemishe zako za chapchap, lakini ukipiga kiwigi chako mambo yanakuwa mazuri. Kwa wale ambao wenzangu na mie hatujui matumizi ya hivi vitu, kwa hiyo ni vizuri ukawa nayo shamba, huwa na moja refu moja fupi kulingana na hali ya hewa ya mahali ulipo. Hii ni Nyota ya Mwanamke, bado tuko na Lightness hapa. Tutapate mapumziko mafupi, tutarejea tena kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na hii biashara ya nywele hususani hapa Tanzania. Baki nami.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
E bana, remote ushachukua, ongeza sauti, alafu unabonyeza 470, kisimbuzi ni Azam. Na muda si ndo huu hapa, Big School ipo kwa hewa, unaitazama Funguka. Intelligence plus character is a true meaning of education. Darasa huru.
Hivi tuanze na Bongo Flava? Ama twende kwa Madiba ama piano? Sikia wewe, hapa kwenye Uso kwa Uso ni mchanganyo wa miziki yote. We Kanosa, Kanosa, St. Anthony, Kanosa, Kanosa, St. Anthony, Kanosa, Kanosa, St. Anthony, la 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 hapa. E bana, kituo kinachofuata ni St. Anthony, Kanosa, John Baptist, Aaron Harris au wapi?
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, tumerejea tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho. Kumbuka leo ni wiki ya mwisho au Jumapili ya mwisho wa mwezi, ambapo tuko na nyota wa mwezi, na nyota wa mwezi leo tuko naye ni Lightness Meena. Yeye ndio nyota wetu wa mwezi, amefanikiwa kung'ara katika Nyota ya Mwanamke. Leo tunazungumzia kuhusiana na biashara yake ya nywele. Usione wadada wamependeza mjini, kuna siri kubwa ndani ya hivyo vichwa, kuna hizo nywele na makampuni. Kuna minywele ambayo ni mitaji kabisa, mingine ni kiwanja, mtu amevaa kiwanja. Lightness, kuna tofauti gani kati ya wigi ama nywele ambayo inatengenezwa ndani ya nchi na nje ya nchi, hata kwa labda kwa muonekano, texture ikoje?
Ipo tofauti. Kwa mfano ukiweza kuangalia hii nywele hii, hii hapa ni ya kwetu, ambapo ni ya kawaida, sio original, lakini unaona ina muonekano wake mzuri kabisa. Kwa hiyo hii hapa unaweza ukasema unaweza haingii pasi, haingii rollers, haingii, inabaki hivi, na ukivaa ni rahisi, mara nyingi na inakacha haraka, inashika chini, unajua ukivaa mtu amevaa imekacha chini, imeshika, unajua kabisa. Lakini ikiwa ni original ni tofauti kabisa na hii. Na hii ni kwa bei ya kawaida kabisa ya Mtanzania, kila Mtanzania anaweza kuinunua. Lakini pia ujue kirahisi, bei rahisi au kitu rahisi hakidumu. Kwa hiyo hii inakuwa ni ya muda mfupi, tofauti kidogo kabisa na hii tukiangalia hii nywele. Umeiona hii hapa ni original, hata mtu akichana chana inafika mpaka chini, haichomoki hata kidogo. Ukiiseti inasetika, ukibadilisha style inabadilishika, ukiweza chochote unachotaka, na inakaa na inadumu sana muda mrefu sana. Kwa hiyo haiwezi kuisha leo wala kesho. Ukivaa unachoka unaiweka pembeni, unaivaa unachoka unaiweka pembeni, ambayo nayo bei yake kidogo imechangamka.
Lakini kuna utofauti wake sasa. Huwa kwa kawaida kuna urefu labda wa nchi ngapi ngapi, au labda au kuna kwa constant nchi ya mwisho ni nchi labda 10 na ngapi au 20 na ngapi, kwenye hizi zinaendaje kwa urefu?
Ziko tofauti tofauti kuanzia inchi 12 kuendelea inchi 20 hadi 30 unapata.
Kwa mfano kama hii refu hii ya mwisho ambayo tunaonyesha hapa ilikuwa ni nchi ngapi?
Hii hapa inchi 20.
20. Kwa hiyo nchi ya mwisho kwa urefu inakuwa kama nchi ngapi?
30.
Nchi 30 ndio zile za madadadu ya mpaka huko.
Hata wewe unaweza ukavaa na unapendeza kabisa.
We na uzee huu unaanzaje?
Unavaa bado hujazeeka.
Eti jamani, na uzee huu tena mpaka humu.
Bado unapendeza kabisa. Hujaona mama anavaa kabisa anapendeza kweli. Sio lazima yani awe kijana au nini, zipo. Lakini nyingi sana kweli zina wengine, kuna ambazo zinawapendeza wenye umri fulani, lakini sio wewe, bado hujazeeka. Kuna wale mama zetu kabisa.
Eti bado hujazeeka.
Wale mama zetu kabisa kuna nywele zao zimekaa vizuri na kuna za wadada. Yaani angalau ukivaa unaonekana fulani umri wako upo size gani.
Kwa hiyo mteja anapokuja dukani kwako unaweza kumdesign kutokana na muonekano wake.
Yes, na kumshauri pia kwamba hii hapa inatakiwa ukae hivi, ikae hivi.
Okay.
Mwingine anataka labda ni ya sherehe, ni ya harusi, labda anataka iwe inabana, mwingine nywele nyingine haibani, mwingine anataka kwenye sherehe haibane, abane hapa, mwingine anataka abane nyuma. Kwa hiyo unamshauri kulingana na yeye mwenyewe na shughuli yake.
Kwa hiyo kuna ukweli wa kwamba kila nywele ina mahali pake pa kwenda, sio kila nywele inavaliwa.
Kila nywele na mahali pake, huwezi kuvaa nywele tuseme kwa mfano hii hapa nyeupe hii. Mtu anavaa hivi jamani kiukweli, lakini wengine labda nchi nyingine, ile kwa Tanzania kanisani huwezi kwenda.
Okay.
Kanisani huwezi kwenda. Hii inategemea tu kukuta kwenye stage fulani hivi unacheza, unafanya nini muziki, Ya kuchachua chachua, huwezi kwenda kanisani hivi umevaa, hata huwezi kumshauri au mtu bibi harusi avae hiyo nywele aende akafunge.
Kidogo ya kuchachua chachua.
Hapana. Unaweza kumshauri nywele ambayo inaendana kulingana na eneo husika.
Na kwa mfano nani, watu wengi wanakutazama saa hizi, nategemea baada ya kipindi hichi mambo yatakuwa ni moto. Kufanya kudeliver mikoani na nini, nyie kwenu unafanya?
Yes. Nafanya deliver, mtu yeyote atakayekuwa anataka mzigo, anataka nywele aina gani, kwa gharama nafuu kabisa. Yeye anaweza akachangia tu nauli kwa ajili ya kumfikishia, lakini atapata kwa ile gharama ya Kariakoo.
Sio ya China ya bei ghali sana, ya gharama ya Kariakoo kabisa, na mzigo utamfikia popote alipo Tanzania.
Tukirejea kwenye biashara yako, tayari unatembea na kiwanda kinatengeneza nywele. Tunasema wanawake tunawezeshana. Kupitia kazi yako wewe mwanamke, umeweza kufanikiwa kuwapa wanawake wangapi labda ajira na wenyewe wapate mkate?
Ninao wadada kama watatu. Duka lingine nimesema lipo Kunduchi, sio hili hapa pia, kule kuna wawili na huku pia Kariakoo tuko kuna mmoja ambaye tunashirikiana naye. Kwa mfano kama wawili Kunduchi na walipa mshahara, na wao katika kulipwa pia na wao wamekaa wanaendelea kujifunza pale. Kwa hiyo wakitoka pale wanatoka na kitu.
Wanapata ujifunze.
Wako na wana watoto kabisa na wana familia na wanafanya hiyo kazi.
Umeshafikiri nyinyi kufanya kwa yani ukiwa ndani au dukani kama hapa naona kuna mahali pengine kuna watu wanakuwa kuna wasusi kabisa ambao wanakuwa wanasuka.
Ndio.
Umeshafikiri labda na wewe kwenye ili kuweka mambo yawe moto zaidi dukani kwako kuweka wasusi na nini, na moja pia kuwasaidia wanawake kuwapa ajira?
Nilifikiria. Sawa, nilifikiria hilo na nina mpango wa kufanya hilo kwa sababu nimeweka nywele nyingine pia dukani, sio mawigi peke yake, kuna kila aina ya nywele. Kwa hilo nimelifikiria na nimeweka pia vitu vingine. Kwa hiyo pale nimefikiria kwamba niweke dryer, watakuja watu wataosha, watasuka. Hiyo ndio plani yangu nilionao zaidi ili kuendelea kukuza watu wengine zaidi.
Ni changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo kupitia biashara hii ya nywele sasa?
Changamoto ni uzalishaji wa nywele kila siku. Kila siku kunazalishwa nywele mpya. Kwa hiyo inabidi mara nyingi sana upite kwenye mazingira, kuangalia magari yanapopita, kuuliza kuna nywele mpya, kuna nini, kuingia kwenye mtandao. Hasa kama kwenye ile kusuka, watu wanasuka, hiyo rasta gani, akija anaitaka mteja, labda hauna. Kwa hiyo lazima kila siku ujitahidi kuangalia kama ulichukua mzigo ulitoka mkubwa ukachukua, alafu nywele imezalishwa nyingine, wateja wanaiacha wanahamia. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto pia.
Kwenye biashara ya nywele hakuna kufanya seli?
Hata unaweza ukafanya
Sababu unaona kama dukani kama bidhaa muda wake umeisha, sasa inakuwa tena hai moto, wanafanya seli.
sale wakati wanakimbia, wanataka wawe kwenye fashion.
Okay.
Kila mmoja anataka awe kwenye fashion, imekuja mpya anataka. Yaani ile likitokea limebadilika, limeingia sijui rangi gani ambayo haijavaliwa, wote watakuja kwenye hiyo rangi. Kila mmoja anataka rangi fulani afanye hivi apendeze hivi. Kwa hiyo tunapambana hivyo hivyo, ikitulia ile iliyoingia basi wanaanza kurudi rudi nyuma tena.
Na umeshafikiria labda kwa watu wa au biashara yako ni ya nywele, ni maduka, labda ukasema ngoja ni expand kukua kwenda labda kufunga na saluni zangu, niwe na tayari una kiwanda unatengeneza, tayari una duka unauza. Labda ushafikiria kuwa na saluni kwa ajili biashara yako inatoka hapa inaingia hapa inatoka hapa?
Yaani nilifikiria, nilitamani niwe na sehemu ambayo ni saluni ya kiume na kike, lakini changamoto ni kupata frame zinazoendana, ni shida sana. Kwa hiyo itabidi utoke hapa uende sehemu nyingine, utoke hapa. Natamani nipate siku moja muunganiko wa frame kama tatu ambazo naweza kufanya saluni ya kike na kiume, saluni na duka la nywele. Natamani kuweka na vitu vya maharusi. Mtu anakuja anarembwa hapa, anavaa nywele hapa, anavaa hapa.
Naona nje kuna watu wanauza nywele kwenye meza. Hawa ni tunahitaji wafanyabiashara wadogo, tunaita wamacha, tunahitaji
Sio biashara, wafanya biashara wadogo, wajasiriamali wadogo.
wajasiriamali wadogo. Hawa wana, yani naona sasa, hebu tuelezee biashara yao wanaifanya, sababu nyewe mpo madukani na wao wamepanga, huwa inakuwaje yani?
Wanasaidia saa nyingine kwa sababu mtu anatoka pale anataka nywele, labda mwingine anaona uvivu kuingia dukani au nini. Kwa hiyo yeye mjasiriamali mdogo anaweza akapata faida kuja dukani kuchukua nywele na kuipeleka pale na kufanya biashara. Kwa hiyo huwaga hawatuzuii chochote. Huwa tunasaidiana, wao wanasaidia na sisi tunawasaidia.
Sababu naona sasa watu tunaogopa, tunaona kuingia dukani tutakutana na bei ndefu, vitu vimenyoka, lakini ukikaa kwenye machinga naona kidogo.
Na bei ndefu. Mjasiriamali, kumbe yeye anaweza pia kusaidia, akasema pale nywele za kawaida, unaweza kusema ile nywele nilimwona mtu fulani kavaa milioni, kumbe akija Kariakoo 100,000 anapata.
Ungependa kuiambia nini jamii hususani ya Tanzania na wanawake ambao bado wanaona kama fursa ziko mbali na wao?
Napenda kuambia kwamba fursa ziko nyingi na ni wewe mtu tu kuthubutu. Kitendo cha kuthubutu, yani pale mtu anaona kuingia ni kazi sana. Hata mimi nilikuwa naona kuingia nianzeje.
Ili kuweza kuingia lazima ujifunze kwanza. Unaweza ukaingia sehemu bila kupata pesa kwanza. Kwa kujifunza kwanza unaelewa, alafu unaweza kuanza na kuthubutu na kile kidogo ulichonacho. Kwa mfano kama hela haiwezi kukua hata siku moja ikajaa, unavyoendelea kuikusanya matatizo yanatokea kila kwa hiyo kama umepata kalaki kamoja kanini, hebu anza.
Yanazidi kuwa mengi.
Kuna watu wanaanza na shilingi 20,000, anakuja Kariakoo anaokota vitu, anaenda kuanza umachinga na anatoka kidogo kidogo. Lakini ni pia ni kukubali kuvumilia. Huwezi kuanza hivi leo kutoka hivi. Mimi naweza kuthubutu siku nyingi ambayo miaka hata sasa hivi 10 inapita. Kidogo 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 mpaka nikawa naweza.
Mafanikio ndio unayaona sasa baada ya miaka kadhaa.
Japo baya hayajatokea hivyo, lakini kidogo kidogo. Maisha unajua ya Tanzania yako juu kabisa.
Fungu la 10 unatoa?
Yaani hilo linawekwa mapema katikati na bahasha inakaa mbali kidogo isiguswe. Maana yake isubiri ifike mwisho wa mwezi. Sisi pale Bunju tunatoa kila siku Bunju. Kila Jumamosi ya Jumapili ya kwanza ya mwezi lazima utoe zaka. Kwa hiyo lazima uiandae mapema tena wewe na watoto na familia yote, mmoja mmoja umwekea kwake akatoe.
Kwa kumalizia, ungependa kuiambia nini jamii husika na wanayokutazama sasa na wanayotaka kufanya biashara na wewe sasa leo wanakupataje? Na
Jamani, nawakaribisha sana kwenye biashara zetu. Tuna nywele za kila aina. Yaani nywele unayotaka, uwe na shilingi 10,000, 20,000, uwe na 100,000. Wale wanaovaga mawigi wanasema amenunua milioni 6 China, yako hapa Kariakoo kwa 100,000, 150,000. Tuna shilingi 10,000 ya kawaida. Naomba kwa hiyo wote tunawakaribisha. Mimi hapa napatikana kwa mawasiliano yetu ambayo ni 0744 690 782, ama kwa namba nyingine 0688 16 36 65.
mitandao ya kijamii?
Facebook tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ambayo Facebook mara nyingi na posti kule ni Lightness Meena. Kule mara nyingi ndio nakopatikana. Kwenye Instagram siposti sana. Lakini tafuta Lightness Meena Facebook, namba zangu za simu pia utazikuta pale na biashara yangu yote pale utaikuta. Napatikana Dar es Salaam Kariakoo, napatikana Kunduchi, wanaokaa pembezoni mwa Dar es Salaam kule Kunduchi, duka lipo likubwa lina nywele zote kama unavyoziona hapa, na hapa tunapatikana pia tuna nywele zote. Ninawakaribisha sana, tunakushonea pia design yoyote unaotaka wewe. Ukitaka tukushonee design unatutumia picha kwenye WhatsApp, tunaweza kukutumia mzigo wako kwa usalama kabisa, unakufikia popote ulipo Tanzania. Karibuni sana.
Nimeambia leo na kibunda, siwezi kuvaa wigi, ningevalishwa wigi nikapendeza, lakini na kibunda hichi sasa.
Kwa kweli ana kibunda
So shaka kipindi kijacho nitakuwa nimevaa wigi na nitawaambia.
kabisa.
Okay, shukrani sana Lightness.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Okay. Okay, mtazamaji, hii ilikuwa ni Nyota ya Mwanamke siku ya leo. Tumeweza kuzungumza na nyota yetu wa mwezi. Pasina shaka utakuwa na wewe umepata mawili matatu ya kuanzia. Umeambiwa hivi, mtaji hata wa shilingi 50,000 unaingia chimbo. Lightness ametaja mawasiliano yake kwa jumla na rejareja anauza. Kwa hiyo utamtafuta, atakupeleka chimbo, utaanza na wewe mdogo mdogo, mwisho wa siku unatoka na kuwa na wewe mfanyabiashara mkubwa, mambo yanakuwa mazuri. Hakuna mwanamke ambaye hawezi, sote wanawake tunaweza, hata pasipo kuwezeshwa. Sisi ndo viungo muhimu. Palipokuwa na nguvu ya mwanamke, kila kitu kinawezekana. Mambo ni mazuri. Naitwa Eve Anthony Kazimoto, naitwa Woman of Grace, niko hapa kwa siku ya leo. Ona sasa natia nanga na kuambia bye bye.
Tushikamane mikono,